Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza kabla sijaenda moja kwa moja kwenye taarifa yetu juu ya ujio huu mzito kabisa ya wenzetu ambao walikuwa jumuiya au baraza la vijana la CUF, JUVICUF Taifa, nipende kutoa shukrani zetu za dhati kwenu nyie kwa kuitikia wito wetu. Kwa majina nianze kwa kujitambulisha. Kwa majina mimi naitwa Likapo Bakari Likapo. Mimi ndio mwenyekiti wa ngome ya vijana ya chama cha ACT Wazalendo Taifa. Ndugu zangu wanahabari, kama mnavyojua, chama chetu kimepokea ugeni mzito hivi karibuni, nanyi mlikuwa mashahidi siku ya tarehe 18 ambapo viongozi waandamizi na wanachama mbalimbali wa kutoka kwenye chama cha wananchi CUF wakiongozwa na ndugu Maalim Seif Sharif Hamad walipotangaza rasmi kujiunga na chama chetu cha ACT Wazalendo. Mshtuko huu ambao ulitokea siku ya tarehe 18 umeendelea kuleta dhuruba kwenye kila kona ya nchi yetu kwa mamia na maelfu ya wanachama ambao walikuwa ndani ya chama cha wananchi CUF kuendelea kujiunga na chama chetu cha ACT Wazalendo. Leo hii sisi vijana wa ACT Wazalendo tunatumia fursa hii kuwakaribisha rasmi, kuwakaribisha viongozi hao waandamizi katika siasa za nchi yetu, kuwakaribisha wanachama ambao wameamua kuja kuungana na sisi ACT Wazalendo katika safari yetu ya kutafuta mabadiliko ya kweli. Tunawakaribisha kwa mikono yote miwili, tunawakaribisha kwa moyo, tunawakaribisha kwa moyo wote wa dhati ndani ya chama chetu ili tuweze kuendeleza mapambano ya kudai haki na demokrasia katika nchi yetu. Ndugu zangu wanahabari, kwa namna ya pekee kabisa, sisi ngome ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo, sisi vijana wa chama cha ACT Wazalendo tunamkaribisha ndugu Maalim Seif katika safari hii mpya ya mapambano kupitia ACT Wazalendo. Uamuzi wake wa kujiunga na chama chetu cha ACT Wazalendo ni uamuzi ambao haukutarajiwa wala kutegemewa na walio wengi. Kwetu sisi vijana wa ACT Wazalendo, uamuzi wa Maalim Seif Sharif Hamad kujiunga nasi umetupa somo kubwa sana na una maana kubwa katika siasa zetu sisi vijana. Hebu tufikirie, Tanzania kuna vyama visivyopungua 20 ambavyo vina umri mkubwa kuliko chama chetu cha ACT Wazalendo. Lakini jemedari huyu, mwamba huyu ambaye ni mpigania haki, asiyekubali kuyumbishwa, ambaye ana historia ambaye haiwezi kafutika katika nchi yetu, akaamua kuviacha hivyo vyama vyote pamoja na wanachama wenzake wengine waangamizi kuja kuungana na sisi ACT Wazalendo. Hiyo ni zaidi ya zawadi kwetu sisi vijana wa ACT Wazalendo. Ndugu zangu wanahabari, bahati mzuri sana Maalim Seif wakati anakabidhiwa kadi hapa siku ya tarehe 19 alitamka na aliongea dhahiri sababu zilizomfanya yeye kuamua kuungana na sisi na siende kuungana na vyama vingine. Tunamshukuru sana Maalim Seif, tunamshukuru sana mzee wetu kwa kuja kutufungulia ukurasa mpya wa mapambano. Ndugu wanahabari, sisi vijana wa ACT Wazalendo tunawahakikishia wanachama wote wapya akiwemo na kiongozi Maalim Seif Sharif Hamad kwamba tupo pamoja nao na hakika hawatajutia maamuzi yao ya kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Tunawahakikishia kwamba ACT Wazalendo ni salama na watapata ushirikiano uliotukuka kutoka kwa vijana wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa namna ya pekee kabisa tunapenda kukipongeza chama chetu kwa kumpatia kadi namba 1 Maalim Seif. Ni uamuzi sisi vijana wa ACT Wazalendo tunaona ni uamuzi sahihi na umekipambanua chama chetu kwamba si chama chenye matabaka, sio chama chenye ubaguzi, sio chama chenye ukanda au usehemu, kwa mwanachama mkongwe ambaye alistahili kutunukiwa na taifa hili kwa mapambano aliyoyafanya kwa kipindi kirefu cha muda wake hapa duniani. Sisi ACT Wazalendo tumemtunuku kadi namba 1. Ni uamuzi sahihi. Hii inatoa picha na taswira kwa jamii huko nje kwamba ACT Wazalendo ni chama chenye misingi imara. Hivi ni nani leo ambaye atamkaribisha Maalim Seif na asimtunukie? Tumeamua na tunawapongeza sana viongozi wa chama kwa kuamua kumpa kadi nambari 1. Mimi nipo toka chama hiki tunaanza kukisajili sina kadi namba 1. Zito yuko chama hiki tunakianzisha na kadi namba 8, ana kadi namba 1. Kwa hiyo ndugu zetu wa Unguja na Pemba, tunaomba mujue kwamba sisi vijana wa ACT Wazalendo tumempokea kiongozi wetu Maalim Seif kwa mikono miwili, tumemkabidhi heshima kubwa kwenye chama hii na tutaenda naye hatua kwa hatua, miguu kwa mguu, Unguja, Pemba na bara. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa namna ya pekee kabisa, ujio huu wa viongozi waandamizi wa chama cha wananchi CUF au CUF umechangia mamilioni ya wanachama kujiunga na chama chetu. Mbele yenu hapa sisi ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo hii leo tunawapokea rasmi viongozi wa kitaifa waliokuwa viongozi wa kitaifa wa baraza la chama cha wananchi CUF CUF, walikuwa wanaita UVCAF, si ndivyo jamani? Tunawapokea rasmi kabisa kwenye chama chetu baraza, Sawa sawa, inaitwa baraza la vijana la chama cha wananchi CUF, UVCAF. Kwa leo hii tunawapokea rasmi kabisa kwenye chama chetu. Tunawaomba ndugu zetu muje kuungana nasi tulitetee taifa letu. Tunachukua nafasi hii kuwakaribisha rasmi pamoja na kuendelea. Sisi tulikaa tulitafakari, tulisema Maalim Seif ni kitabu, sisi vijana wa ACT Wazalendo. Sasa hiki kitabu ambacho kinaitwa Maalim Seif kilikuwa kinasomwa na vijana wa UVCAF. Leo hii kitabu kimekuja ACT Wazalendo. Kwa hiyo tunawakaribisha wenzetu kuambia waje kuungana na sisi tuendelee kukisoma kitabu hichi ambacho kwa haya yaliyomo ndani tunaenda kutendelea kutengeneza taifa imara na la vijana wazalendo. Tunashukuru chama kwa kutukabidhi na kumpokea Maalim Seif kitabu hichi ambacho leo sisi tunaanza kufungua kurasa zake upya, na imani inaenda kutengeneza vijana wazalendo kabisa katika taifa letu kama alivyotuasa Maalim Seif baada ya kupokea kadi. Ndugu zangu vijana ambao tunapokeana leo, alisema tutachokozwa. Mnakumbuka eh? Alisema tutachokozwa. Sasa mimi nawaambia Maalim Seif alituasa kwamba tusikubali kuchokozwa. Na nyinyi mumeona tumeanza kuchokozwa, na sisi tunasema hatuchokozeki. Tutafocus, tutabaki kwenye mstari. Ndugu zangu wanahabari, sisi vijana wa ACT Wazalendo tunaamini ujio huo wanachama wapya pamoja na viongozi waandamizi kutoka CUF ni ukurasa mwingine muhimu kuelekea kwenye upinzani imara. Narudia, ujio huo wanachama hao waandamizi kutoka CUF ni ukurasa mwingine muhimu kuelekea kwenye upinzani imara, upinzani wenye ushirikiano, upinzani wenye matumaini mapya ya mapambano ya kulikomboa taifa letu kutoka kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi. Tunatoa wito kwa vijana wa vyama vingine vyote vya upinzani, ikiwa pamoja na chama kikuu cha upinzani katika taifa hili, wenzetu wa Chadema, kwa pamoja tuungane kupambana na adui mmoja. Tumuondoe adui mmoja ambao sisi vijana wote wa Kitanzania tunamjua, ambao ni Chama cha Mapinduzi. Tusiendeleze zile kasumba ambazo tuliziacha za kupambana wenyewe kwa wenyewe. Tunasema tulishapiga mstari, tulitoka huko. Yale mambo ya kupambana sisi wenyewe kwa wenyewe tulikuwa tunajipotezea muda. Kwamba leo Chadema ipambane na vijana wa ACT, leo vijana waliotoka CUF wapambane na vijana wa NCCR. Tunatoa wito kwa pamoja tuimarike, tuungane, tushikamane na tupambane na adui mmoja. Tumeona chokochoko zimeanza.
Mara hawa wanaita propaganda hii, hawa wanaita propaganda hii, mara hawa wanatumiwa na hivi. Tunasema tunaendelea kufocus na hatutatoka kwenye mstari. Sasa ndugu zangu, kabla sijawakaribisha rasmi na kuwakabidhi kadi viongozi wetu waandamizi, niseme tu tusikubali kugawanywa ili tuendelee kutawaliwa. Kuna usemi mpya saizi mjini unasema shusha tanga, pandisha tanga. Na safari na inaendelea. Kwa hiyo yote mapambano yanaendelea. Waandishi wa habari, kabla ya yote mimi naomba nisimame na viongozi wangu waandamizi kidogo hapa. Simame kidogo. Sasa mimi kuna kanyimbo kamoja huwa nakapenda kweli, kanaamsha hali ya mshikamano kwetu sisi vijana bila kujali matabaka yetu. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikaimbe ama sisi tutakaimba kwa pamoja hapa. Ili tupate picha mzuri. Yako kaimbo kanaitwa hivi: vijana musilale, lale lale, vijana musilale, bado mapambano. Tunakosea. Sasa sisi ni vijana wenyewe tunasema vijana tusilale, si ndivyo? Haya, vijana tusilale, lale lale, vijana tusilale, bado mapambano. Arusi hatulali, lali lali, na sisi hatulali, bado mapambano. Asanteni sana. Tumefungua upya ukurasa wa mapambano wa nchi yetu kupitia ACT Wazalendo. Aluta Continua. Asanteni.
Sasa namkaribisha kiongozi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.